Jeshini hakuna mgomo. Wakati mwingine unapoamua kusonga mbele, hakuna haja kurudisha shingo nyuma. Twende.
Huyu ni wa kwangu mimi.
Hivi binti yangu, ni kijana gani unayemwazia katika maisha yako? Eh? Maana nimekuona kama mawazo yako yako mbali sana, ni kama kuna mtu fulani anakusumbua vile katika akili yako.
Ni mawazo tu ya kawaida mama.
Hapana. Naona kama una jambo zito linalokutesa katika maisha yako.
Mpaka
Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Lakini mwanangu, mimi ni mama yako. Sioni kama kuna sababu yoyote labda ya kunificha mimi. Na kama kuna jambo lolote linakutatiza, unaweza ukanieleza.
nahisi kama kuna mtu ananiita mama. Subiri kidogo.
Kumbe spidi yote hii alikuwa anakuja kwa huyu kijana. Lakini wanapendeza. Wameendana kweli kweli.
Haswa wanastahili kuwa mke na mme. Wamependeza kweli.
Umeona eh?
Mwanangu, nimekuja hapa kwako na mazungumzo niongee na wewe.
Haya mama, tunaweza kukaa tukaongea.
Asante.
Diana, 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 Diana. Umekuwa nani wa kuingia nyumbani muda huu? Umekuwa nani wa kuingia muda huu? Kazi za hapa nyumbani atakia nani afanye? Mama mdogo ndio ushe vyombo apike adeki. Wewe upo unaingia nyumbani usiku saa 1 saa hizi unaingia, mtoto wa kike. Na kwa taifa yako najua kabisa ulikuwa kwa Sunday. Najua ulikuwa kwa Sunday, huwezi kunificha. Ulikuwa kwa mbwa wako Sunday. Na kwa taifa yako ni hivi na nakupiga, mwambie Sunday kweli kaka amenipiga. Mkubwa. Mkubwa.
Sande, kwa nini umenileta mahali hapa?
Wakati mwingine unafaa uniite kwa staha kubwa. Lita jina langu kwa heshima. Sio Sande, Sande, Sande. Niite Sande. Niite kwa kizungu Sande. Sande. Sio chikani. Niite kwa kizungu ndio. Sande, Sande, niite Sande, niite Sande.
Umesema Sande. Lakini wewe mbona hujawahi kuniita jina lako kwa kizungu? Unaitaga Diana, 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 niite Diana.
Hey, ho, he, a, u. Nikuite?
Diana.
Ah, sawa, unamaanisha nikuite Dai Ana, yani mimi ninamdai Ana. Mimi ninamdai Ana, ninamdai Ana. Ninamdai Ana. Nitakuita kwa kusikiliza bwana. Jina zuri ambalo nimekuchagulia wewe ni jina la kisharafu, jina lenye heshima ambalo mwanamke yote ambaye anajiheshimu lazima apewe jina kama hilo. Mimi nitakuita kwa jina la Msharafu, yaani msharafu wa moyo wangu. Na sio mwingine ni wewe hapo Diana wangu.
Sharifu. Sharifu?
Sio Sharifu, sema msharafu. Namaanisha mwanamke wa heshima kwangu, ambaye ni wewe Diana.
Aha, Msharafu. Mimi nasikia Sharifu.
Msharafu. Hapo umelionaje jina langu?
Basi sawa.
Unajiita msharafu.
Haya, sikia. Na mimi nataka nikuchagulie jina zuri. Mimi nitakuita Jagina.
Sasa hilo jina gani Jagina?
Jagina wa moyo wangu. Yaani shujaa wa ndoto zangu.
Kwa hiyo mimi ndio shujaa ndoto zako.
Ndio chaguo letu.
Na kweli?
Ua la moyo. Upendo kutoka hapa kuingia hapa.
Una vituko wewe.
Nimekukumbuka. Kwanza umeniletea nini?
Nimekuletea nini? Kula andazi langu basi.
Na baba. Na baba pembeni hapa.
Na mimi bwana.
Una wivu zangu.
Jamani.
Karibu sana
Asante shangazi.
Diana, karibu sana. Hapa ndo nyumbani, ndo kwao na Sande. Ehe, mawifi zako kama unavyowaona hivyo. Hapa ndo nyumbani, hapa na pia ni nyumbani kwako.
Karibu sana nyumbani. Na mimi
Eh?
nimefurahi.
Diana, tunakupenda sana familia nzima.
Wewe mwenyewe unajionea tu.
Nawapenda pia jamani.
Asante. Asante sana kwa kuniletea mtoto mzuri kama huyu.
Na atakuwa wangu wakati utakapofika shangazi miaka 30.